Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa fursa hii niseme ndugu Sheha wa Shehia Banda Kuu, ndugu Sheha wa Shehia Kiungani, ndugu polisi wetu, sijui niseme vipi, lakini nafikiri umeshajifahamu, na wajumbe wote waliofika hapa. Assalamu alaikum. Mimi nimetakiwa hapa kiasi ya kuwakaribisha hao na kuombeni masheha mkaribike, pia mtoe yenu mlionao kwa kutupa sisi wananchi wenu angalau kidogo, basi pia karibuni. Asante.
Bila shaka mzee huyu ameshawakaribisha masheha wote wa shehia zetu mbili, Banda Kuu na Kiungani, lakini pia na polisi wetu huyu ambaye anafanya juhudi kubwa. Ni ajenda maalum leo hii kwa sababu hawa si watetei, lakini hawa leo hawana ajenda. Ajenda ipo maalum, na hawa kwa vile hatuna nafasi ya kuwaepuka, ni lazima wawaone wananchi wao na ni lazima washiriki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunakuachieni musalimie ndugu jamaa, kama mtaja kuwa na moja mbili tatu la kusema mwisho, lakini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Yeye ndo mwenye uwezo, yeye ndo mwenye kutuwezesha kufika hapa tukiwa wazima. Kama ilivyosemwa ni kwamba sisi tuje hapa tusalimie na baadaye ratiba iendelee, lakini ningependa kusema maneno kidogo kabla sijamwachia sheha mwenzangu. Ndugu wananchi, huu mkutano ni mkutano wa wazee, ndio wenye maneno mengi leo hii ya kutueleza. Kwa hiyo tuwe makini, tuwasikilize yale watakaotueleza. Mimi kwa upande wangu ningesema maneno machache kabisa. Wazee wangu, sisi kama watumishi wenu, kuna mambo ambayo tunayafanya kwa niaba yenu. Kwa mfano, hivi sasa tuna vita vikali sana vinaendelea, nyote mashahidi wa hili. Tuna vita dhidi ya ukahaba au hawa kina dada wanaoitwa dada poa. Tuna vita vya bodaboda. Bodaboda, kuna vijana wengine wa miaka 10, 15 wanaendesha bodaboda, wanafanya fujo, wanasababisha ajali nyingi. Hao wote tunaendelea na vita hivyo. Tunachowaomba wananchi wa Nungwi, ule wakati wa kulalamika, ule wakati wa kutunga mkono, kama kweli haya yanatuudhi, na naamini kwamba yanatuudhi, hebu tuungeni mkono. Tuungeni mkono kwa kufanya nini basi? Kuwaripoti wale wote ambao wanaendesha biashara hizi haramu za aibu ndani ya shehia zetu, ndani ya kijiji chetu. Njoni mtueleze kwa siri, njoni mtueleze kwa dhahiri. Kazi iliyobakia si yenu, itakuwa ni yetu sisi. Tumelalamika sana, tumelalamika vya kutosha. Sasa tunataka mambo yaende kwa vitendo. Tumeshaanza, nyinyi ni mashahidi. Tumeshawaondoa baadhi ya watu hapa, kuwarudisha makwao. Kwa hiyo wale waliobakia tunaomba mje mwaripoti. Lakini jingine, wako watu wa Nungwi wenzetu wanawakodisha watu hawa majumba yao. Tunawaomba hawa watu si watu wazuri, watu wanaoichafua Nungwi. Muda wa kuchafuliwa Nungwi na Wanungwi wapo wanaangalia umekwisha. Hii ndio salamu inayotoka kwa shehia ya Banda Kuu, lakini hii ni salamu kutoka shehia ya Kiungani. Wananchi tunaomba ushirikiano, tushirikiane. Asanteni sana.
Kuyapata yaliyojiri, tuyasikilize, alafu tutafakari na tuyafanyie kazi.
Kwa kuungana na kiongozi mwenzangu wa shehia ya Banda Kuu, siarejei yale ambayo kayazungumza, lakini nayatilia mkazo. Juzi nililetewa mtu pembe hii hapa msikitini anatukana watu wa Nungwi na kufika kusema kwamba hana haja ya kuishi na watu wa Nungwi, mbwa. Nikamwambia wale mbwa leo watabweka, sina haja ya barua wala kwenda polisi, huu mji wa Nungwi uhame. Mama akalia ndani ya ofisi, nikamwambia nataka utoke machozi ya maziwa, lakini hapa leo safari. Huu mmoja na wa pili juzi tumemtimua, nikafuatwa na viongozi wake wa kanisa, nikawaambia mamlaka yenu ndani ya nyumba yenu ya ibada, lakini si ndani ya eneo langu, mtu aondoke. Kwa hivyo naungana na mwenzangu na nyinyi mtupe nguvu hawa ambao wanatuchafulia sifa zetu, sasa iwe basi. Niongeze kwa wale wale nyumba, upande wangu nimetayarisha kamati ya wale wale wenye nyumba, nimewaambia waunde kamati isimamie taratibu za usajili wa nyumba zenye kupangishwa. Mji mzima wa Kiungani nimepata nyumba 14. Kwa hili silaumu, isipokuwa natoa wito kwamba tuzidishe juhudi, wale ambao wana nyumba za kupangisha waje wajisajili pale ili kuyabaini maovu yanayofanyika ndani ya nyumba zetu. Tatu, naomba msaada uzidishwe. Tuna magenge ya wavuta bangi, tuna watu wanaoingiza biashara za bangi na unga zimezidi. Hizi ndizo zinazoleta changamoto ya wale makahaba kuzidi kuja na watu waovu kuzidi kuja kufata haya mambo ya bangi na biashara za unga. La nne, kwa uzito wa aina yake, ni washukuru wananchi wa shehia zote mbili. Uwanja huu tulisema tunaomba msaada, tunaomba ushauri, tunaomba maelekezo. Hili nashukuru kwa udhati, tunashukuru kwa udhati wa nafsi zetu. Tunaendelea kupata msaada wa kutosha. Penye maovu tunaoneshwa, ushauri tunapewa, ila tunaomba tuzidishe juhudi kwa sababu tunataka kuelekea kupunguza makali ya uchafu unaofanyika Nungwi ama kuutoa kabisa, na hili linawezekana. Nishukuru taasisi zote zilizopo, tunapata msaada wa kutosha, na hakuna jambo ambalo tunaletewa taarifa tukalidharau. Mimi kesho na safari ya kwenda kwa mkuu wa wilaya, kuna ugomvi wa viwanja umenishinda, na umenishinda kwa kuona ndani yake kuna changamoto itakayotenganisha familia, ndio maana nimeipeleka huko kupata msaada. Lakini nashukuru changamoto zilizotokea zote nimefanikiwa, na nimefanikiwa kwa juhudi zenu nyinyi wananchi kwa kukubali kutupa msaada na kutupa miongozo yenu. Hivi leo muda huu ningekuwa niko Kome, kuna jambo nikalitengeneze la wazee wangu, lakini wao wenyewe wakanambia tusende Kome, baada yake tuvunje leo tuje kwenye mkutano wa kijiji. Wale wazee nawashukuru sana kwa wazo lao jema, kuona la kwao binafsi halina umuhimu hata kama wana uzito fulani ndani ya nafsi zao, lakini tuje tulisikilize hili la kijiji, ndilo litakalotupa mwangaza na mwongozo wa kulitatua hilo la kwao. Nisiende mbali sana, pana utamu tumeambiwa upo leo hapa, tutaupata kwa kupitia mhadhiri wetu. Naomba asikilize kwa makini, tuwapokee, tuyatilie akilini, hatimaye tuyafanyie utekelezaji. Asante.